Muda wote ni kuwashwa tu hata.
Na kama wanavyosema kwamba hujafa hujaumbika.
Kila mtu alinifanya kama maonyesho.
Kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, kwa kweli siwezi kufanya shughuli yoyote kwa sasa hivi.
Naombeni mnisaidie.
Upendo, nisamini, nijali.
Siku chache zilizopita Global Jamii tuliweza kupata nafasi ya kumfikia Mtanzania mwenzetu Eva Emmanuel ambaye yeye alipata ajali ya moto, hali ambayo ilipelekea kubadilisha kabisa muonekano wa sura yake. Na mara baada ya kufanya kipindi hicho, Wasamaria wema kutoka sehemu mbalimbali waliweza kumpatia msaada na akafanikiwa kwenda hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Na hii leo tumerudi tena kwa Mtanzania mwenzetu Eva ili kuweza kufahamu baada ya kupata matibabu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwake. Naitwa Nambawala, nyuma ya kamera nipo na Musa Mateja. Karibu sana. Kwanza dada Eva, pole sana na matatizo.
Asante sana.
Unajisikiaje na hali baada ya kupata matibabu?
Mimi najisikia vizuri sana. Kwanza naomba kushukuru Watanzania wanaonitazama na walionishika mkono kwa kipindi chote nilichokipitia kigumu. Nilikuwa naumwa jicho, maumivu makali sana. Lakini nashukuru wananchi waliamua kushikamana na mimi kwa kipindi chote kigumu mpaka hapa nilipofikia nimepona. Naona vizuri, maumivu yamepotea, kile kilio changu kimeisha.
Kwa niaba ya watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi, unaweza ukawaambia hospitali ulifanyiwa matibabu ya nini na nini?
Nilifanyiwa matibabu ya jicho, maana ile jicho lilikuwa limeweka usaha kutokana na mkaa niliokuwa nauza. Kwa hiyo ulikuwa lile vumbi liliweka kama vidonda ambavyo vikawa vinachimba ndani kwa ndani, kama natengeneza usaha. Kwa hiyo usaha ulikuwa unanifanya silali. Kwa hiyo kuna baadhi ya dawa na jicho lilishonwa kidogo, maana lilikuwa limechanika. Nimeshonwa. Na kuna dawa zingine nazitumia ndo zinaelekea kuisha za kukausha jicho kuliweka safi. Ila nashukuru sana wananchi, mmenishika mkono na mmenionyesha upendo, sababu najua kwenye shida ndo utamuona ndugu na rafiki. Nimeamini Tanzania tuna upendo. Ila nimekuja kwenu kutoa shukrani, sababu nisikae kimya. Nimekuja kutoa shukrani, pia nimekuja kutoa ombi langu ambalo nilikuwa nimekuja kusudia tangia mwanzo kwamba nataka nipambane kama mama. Lakini mwanzo nilishindwa kupambana kama mama, naumwa, sioni na matatizo. Kwa hiyo nikaona bwana nitatue kwanza kimoja. Hiki kimoja nimekimaliza. Nataka nikae kama mama. Nisiendelee tena kuomba na kulia. Nilikuwa naomba mtaji nifungue biashara ili niweze kutembea kifua mbele kama mama. Kwa sababu sasa hivi hata biashara nikifungua nitakuwa naiona ni biashara gani nafanya na kitu gani ninachokitafuta. Ni hilo tu.
Wewe kama wewe una uwezo wa kufanya biashara gani hasa?
Mimi biashara yangu ambayo naweza nikafanya, sababu sasa hivi siwezi kufanya biashara kwenye mavumbi kutokana na hali yangu ya macho. Natakiwa nifungue duka ambayo sehemu tulivu yenye kimvuli, hakuna hewa ya mavumbi. Ni duka, naweza nikafungua duka.
Ambapo kwa haraka haraka, kwa namna ambavyo umechunguza, ni kama mtaji wa kiasi gani ambao unaweza kuanzisha hiyo biashara?
Mimi kama wananchi na Watanzania na wote wanaoniona, mimi nikisaidiwa 1,500,000 nitalipa kodi, nitafungua biashara, nitakuwa na mtaji na nitajua kuuzungusha huo mtaji ili nisirudi tena kuomba. Naomba tu wanisaidie kwa hilo. Kama walioguswa mwanzo, naomba wasinitupe ili nimalizane na hili tatizo.
Naomba nikurudishe nyuma kidogo, pengine kuna wale ambao wanakutazama sasa hivi kwa mara ya kwanza hawajapata picha halisi ya kitu ambacho kilikuwa kimekupata mpaka kuwa katika hali hii. Unaweza kuwakumbusha kidogo tatizo hili na muonekano huu ulionao sasa hivi Chanzo chake kilikuwa ni nini na ilikuwaje kwa siku hiyo nzima?
Mara ya kwanza kabisa nilikuja kujielezea kwamba mimi ninadondoka kifafa. Mimi nilidondoka kifafa 2013, nilidondokea kwenye moto, nikapoteza fahamu. Nimepata ajali kama unayoiona. Baada hapo nikajitibia sana na mume wangu. Sikukata tamaa pia kama mama. Kana nachukua dawa naweka kidogo naendeleza maisha yangu. Nauza mboga, saa nyingine kikinikuta njiani kinanidondosha tena, naendesha maisha yangu. Kilichokuja kuniletea mpaka hapa nikaja Global na kwa wananchi kuomba. Nikaa nimejiingiza kuuza mkaa. Yote nilikuwa natafuta riziki, siwezi kukaa na watoto. Ndio kaa nimeletewa na kuugua, macho kuwekwa usaha kwenye jicho ili kubwa, lililoumia sana. Ndio kaa nimekuja kuomba. Sasa naona kama ambao hawajawahi kunishuhudia siku ile nikielezea mwanzo, naona nimejaribu kuwaelezea.
Na mume wako anakusaidia vipi kuhakikisha unakuwa kwenye hali nzuri, na yeye pia anajishughulisha na nini?
Mume wangu alipambana sana. Yaani siwezi kumsema vibaya. Yeye ni yeye mpaka hali unaoniona jicho kuwa hivi ni yeye. Kiasi kwamba aliuza hata vitu vyake baadhi ya mali zake. Alinihangaikia sana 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 mpaka tumekuja hapa kuomba msaada, ina maana nguvu zake zimemwisha. Sasa hivi ni mbangaizaji. Hana kazi maalum. Ina maana ni mtu angekuwa anajiweza, sidhani kama ningefikia hapa.
Na mmebahatika kupata watoto wangapi?
Sisi tuna mtoto mmoja wa miaka 6. Mimi kutokana na hii hali yangu, kusema kweli najisikia vibaya sana. Kutokana na jamii inayonizunguka, kuna baadhi wanaonifahamu wananichukulia sababu wananijua wanaguswa. Lakini kuna watu wanaoniona kwa mara ya kwanza wanashtuka sana. Sasa mimi hali kama hiyo inakuwa najisikia vibaya. Najikatia hata tamaa. Najiona sifai. Kwa hiyo nilikuwa naomba wananchi, ndugu zangu mnaonitazama, msinitupe. Shikeni mkono. Sababu bado nina safari. Bado nahitaji kusimama. Na ninyi ndio wa kunifariji moyo wangu nikarudi tena kurudisha hali yangu kama mama. Sababu kwanza ninaona kama nimeharibika kisaikolojia. Sijajikubali bado. Kwa naomba, sihitaji kulia, nataka na mimi nicheke kama nyinyi. Naomba nimnishike mkono. Nahitaji msaada. Najua nikiwa na biashara hata kuomba kwenyewe ni matatizo pia kisaikolojia. Naombeni mnisaidie nifungue biashara, niache kuomba na kulia.
Kutokana na muonekano huu ambao uko nao sasa hivi, ni tukio gani hasa ambalo lilishawahi kukukuta mpaka ukajikuta yani umepoteza kabisa matumaini la kukuumiza?
Mimi kwa tukio ni kwa mtu unajua kuna muda mimi ni mama. Ni mama, ni mwanamke, lakini hakuna kitu kibaya katika maisha kama kunyanyapaliwa. Ila unajua kuna saa nyingine unaweza ukahitaji kukaa na wamama. Sasa hivi kuna vikundi, kuna mambo mengi ya wamama kujumuika. Lakini unajikuta ukijiangalia ulivyo, mtu anakuwa anakuona kama wewe huwezi kutoa hoja yoyote kutokana na damage uliyokuwa nayo, au wewe ni grade ya chini. Sasa unakuta ile hali mimi inaniharibu. Lakini bado najiamini kwamba mimi ni mama. Sababu najua nimeumia macho, face, lakini akili najitambua naweza nikafanya kitu kikubwa. Sasa je, nitajikubali vipi? Nataka nyinyi mnikubali kwanza kwa kuniinua. Siwezi kujikubali mwenyewe nikiwa na hali kama hii.
Vipi kwa upande wa ndugu, jamaa na marafiki, wana mchango gani kwako, hususan hasa hasa ndugu zako?
Ndugu zangu mimi ni maskini, sio kwamba wameninyanyapaa au wamenitupa. Wananisaidia lakini kimawazo. Na majirani zangu nao wananipiga kampani. Hawajanitupa, wanaonifahamu tangia mdogo. Niko nao vizuri sana. Wananisaidia. Ina maana mpaka nimefika hapa Global, ina maana nahitaji msaada zaidi. Maana mtu anakusaidia alichokuwa nacho. Unapofikia naacha.
Kwa hiyo sana sana ombi lako kwa sasa hivi ni kupata mtaji 1,500,000 ufungue duka.
Yani kwa naomba 1,500,000. Naomba tena wananchi, narudia tena kwa mara pili. Kama mlivyokuwa mmenisaidia mwanzo kwenye matatizo yangu ya maradhi, nilifarijika sana. Nilifarijika mno, yani kiasi kwamba sikutegemea. Nilitibiwa, nilipona. Mpaka sasa hivi ninaona nimekaa tangia mwaka jana. Niliishi kama mfalme kimaradhi yangu na matatizo yangu, lakini sikupungukiwa dawa. Na bado kuna wengine walikuja hata nyumbani kunijulia hali. Nilifurahi sana. Ila ombi langu, naomba mtaji wa 1,500,000 nifungue kibiashara, kiduka, mtoto wangu apate kwenda shule, mimi ile stress ya mawazo itoke. Najua nikiwa najihangaisha watoto wanakula na mimi sidhani kama nitakuwa tena nakuwa na stress kama ya mwanzo, sababu na kitu kinanipa niko busy.
Mtazamaji, kama ambavyo umesikia kile alichokizungumza Eva, kwanza amewashukuru sana Wasamaria wema wote ambao walichanga mia mia mbili kuhakikisha anapata msaada zaidi kwa ajili ya matibabu, na hilo lilifanikiwa. Lakini kwa hii leo kubwa hasa ambalo analiomba kwa Watanzania Wasamaria wema ni aweze kupata mtaji wa biashara ili aweze kusimama yeye kama mama na kuweza kuisaidia familia yake kwa namna moja ama nyingine. Unaweza kumchangia chochote kile au kumsaidia chochote kupitia namba ambazo zinapita hapo chini. Hiyo ni namba yake ambayo utampata yeye moja kwa moja. Lakini kama una shida au changamoto unaweza kuwasiliana na sisi moja kwa moja kupitia namba 0714 20 73 95. Wanasema kutoa ni moyo na si utajiri. Naitwa Nambawala, nyuma ya kamera ni Musa Mateja, na kushukuru sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.